Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na Ibraah. Ibraah bwana, tunafahamu kwamba ni msanii kutoka Kondegang, amekuwa kimya kwa muda mrefu sana. Amekuwa kimya kwa muda mrefu mno. Sasa kitu ambacho tumekuja ku notice bwana this time around ni kwamba Ibraah amerudi kwenye game, lakini tu sio tu kwamba amerudi kwenye game, amerudi kwenye game kwa staili ambayo imempa mafanikio Harmonize. Nikisema staili ambayo imempa mafanikio Harmonize, nazungumzia staili ya nyimbo. Umeona bwana, Watanzania sasa hivi kitu ambacho Harmonize amekuwa akikizungumza na kukipigania kwa muda mrefu kidogo ni kuhusiana na track ambazo wamekuwa wakizitoa wabongo na sababu ambayo imewafanya mziki wa Bongo Flava usiende kimataifa ni lugha. Harmonize amekuwa akilalamikia sana hiyo issue ya lugha kwamba lugha ndio inafanya wabongo bwana ngoma haziendi kimataifa. Unakuta wasanii wa Tanzania wanaimba vizuri, ni watunzi wazuri, lakini lugha ndio inayowakwamisha, which means kwamba Mtanzania unakuta anatoa ngoma kali, lakini mwisho wa siku ni kwamba watu wengine huko wanashindwa kuielewa kutokana na lugha ambayo imetumika katika hiyo ngoma. Kwa hiyo Harmonize alikuwa anasuggest kwamba wabongo wajitahidi pia kutumia lugha za watu wengine, yani lugha za kigeni kama vile Kiingereza, kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba ujumbe unafika nje. Ukiangalia wa Nigeria wametupiga gepo kwenye lugha, nyimbo zao ni kali, watunzi wazuri, lakini sometimes lugha yao ndo inawafanya watu wawaelewe duniani na kimataifa zaidi na kufanya muziki wao zaidi kwenda mbele. So kufuatia hilo, Harmonize akawa anaachia track za kizungu sasa, na akatoa ngoma ya Single Again ambayo ikafanya vizuri sana. Ngoma ni ya kizungu na imefanya vizuri duniani kote. Umeona bwana? So Ibraah naye pia amefuata nyayo za Harmonize moja kwa moja. Umeona bwana? Ibraah naye pia amefuata nyayo za Harmonize moja kwa moja. Na naye pia ametoa ngoma ambayo ameimba lugha hiyo ya Kiingereza. Umeona bwana? Ngoma ya Kiingereza. Ibraah ametoa ngoma ya Kiingereza, na katika ngoma ambayo ameimba Ibraah bwana ni kwamba hiki ni kionjo tu, sio kwamba ni nyimbo yenyewe, ni kwamba ni kionjo tu. Umeona bwana? Kwa hiyo katika hiki kionjo ambacho amekiachia Ibraah, watu wengi sana wamekuja kuzungumzia. Umeona? Watu wengi sana wamekuja kuzungumzia hiki kionjo cha Ibraah, na watu wengi sana wamemsifia kwamba Ibraah anaimba Kiingereza kizuri kama vile ambavyo bosi wake anavyoimba. Kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Harmonize kadri ya siku zinavyozidi kwenda, huko awali watu wengi sana walikuwa wanamkandia kwamba Kiingereza chake kibovu na nini, lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda Harmonize anazidi kuimarika na anazidi kuboresha zaidi ubora wa Kiingereza chake ambacho anatumia katika nyimbo. Mpaka sasa hivi tunaona kwamba amekuwa yuko fresh tu. So the same thing applies pia kwa Ibraah, ndo ngoma yake ya kwanza kabisa kuimba Kiingereza mwanzo mwisho, lakini pia vile vile ameonekana kwamba ana uwezo mzuri sana wa kuimba lugha hiyo kama the way ambavyo Harmonize sasa hivi anavyoimba. So kupitia Insta story ya Ibraah mwenyewe ameshare kionjo cha wimbo huo na akaandika pale kwamba Night Call. Nadhani hii ndio inaweza ikawa ndo title ya huu wimbo, kwamba wimbo ukaitwa Night Call. Labda ngoma hii itaitwa Night Call, yani kama simu ya usiku. Unaona bwana? So Ibraah ameachia hicho kionjo cha huo wimbo na watu wengi sana wamekuja ni kwamba watu wengi sana wamekuja kuzungumzia hiyo issue. Kwa mfano kuna page tofauti tofauti huko mitandaoni wamekuja kuzungumzia. Kwa mfano kuna page hapa imetoa maoni tofauti kidogo. Amesema kwamba wasanii kama hamjui kuimba lugha ya Kiingereza msilazimishe. Mbona mambo hayo? Hii ni page ambayo imekuja kuleta comment tofauti na comment za watu za page nyingine. Wengine huko wamesifia, umeona bwana, wengine wamesifia. Kwa mfano kuna mtu amesema kwamba Ibraah anapiga Kiingereza kama baba yake Konde. Umeona bwana? Mtu mwingine anasema kwamba Ibraah kutoka Kondegang amesema kwamba Kondegang na Kiingereza damdam. Umeona? Wakaelezea hapa kwamba star wa mziki kutoka lebo ya Kondegang Ibraah ameachia kionjo cha wimbo wake mpya. Ibraah ameweka kionjo hicho kupitia Insta story yake kwenye cha wimbo huo. Ibraah katika huo wimbo amesikika akiwa anaimba Kiingereza, jambo ambalo linaweza kutafsiriwa kama kafuata nyayo za bosi wake Harmonize TZ ambaye amekuwa akiachia nyimbo za Kiingereza mara kwa mara. Umeona bwana? Sasa hiyo ni positive side ya watu huko mitandaoni, lakini pia vile vile kuna negative side. Umeona bwana, kwenye upande wa negative side sasa ndo tunakutana na hii post hapa. Kuna mtu ameelezea kiundani kidogo, amesema kwamba wasanii kama hamjui kuimba lugha ya Kiingereza msilazimishe.
Alafu akaelezea hapa kwamba I say Ibra ametia aibu Konde Gang na wasanii wa Tanzania kwa ujumla. Ibra hajui kuimba lugha ya Kiingereza kabisa, na hayo mambo awaachie wakina Harmonize, Diamond, Maua Sama. Kidogo wao huwaga wanajitahidi sana kuimba lugha ya Kiingereza. Lafudhi ya Ibra katika kuimba Kiingereza ni mbaya sana. Unaona bwana, akaendelea kusema kwamba hivi kwa nini Harmonize hamfundishi? Kwa nini Harmonize hakumfundisha Ibra kuongea Kiingereza kabla ya kuimba huo wimbo wake? Hii ni aibu kabisa. Ibra katoa kionjo cha wimbo wake mpya ambao huo wimbo kaimba lugha ya Kiingereza, ila kwenye Kiingereza chenyewe unaweza ukacheka. Ibra hali ni unasema kwamba kwa hali hii Ibra asitegemee kabisa ngoma yake hiyo ambayo ameiita Night Call kuwa kwamba ikaenda worldwide kama akiitoa. Isitoshe, wasanii wa Tanzania kama hamjui kuimba lugha ya Kiingereza msilazimishe. Na kushauri Ibra, nenda kajifunze kuimba lugha ya Kiingereza vizuri, utanishukuru hapo baadaye. Na hii ngoma yako ya Night Call usiitoe kabisa, kwa sababu lafudhi ya lugha katika hii ngoma sio nzuri kabisa katika kutoa maneno na matamshi ya lugha hiyo ya Kiingereza. So umeona kama nilivyokuambia kwamba kulikuwa kuna positive side na kulikuwa kuna negative side kuhusiana na issue ya Ibra kuthubutu kuimba lugha ya Kiingereza. Umeona bwana? Haya. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ngoja tuangalie kwenye upande wa comment sasa. Tuangalie kwa sababu watu wengi sana wamependezwa na ujaribu wa kijana wao kutoka Konde Gang Ibra kuimba lugha ya Kiingereza, japokuwa wengine wamezungumza tofauti. Kuna mtu hapa anaitwa Mazingo Official amesema kwamba Kiingereza cha Agodai Mabebe haumu hamna kitu. Victor TZ amesema kwamba bwana, kiukweli nimesikia tu fofoni, sijaelewa alikuwa anamaanisha nini. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, ina sound ki underground sana honestly speaking. Amesema kwamba hii ngoma ya Ibra inasikia, yani ukisikiliza unaona kabisa huyu mtu ni underground. Kuna mtu mwingine amekuja hapa ametukana alafu akasema kwamba washamba kabisa, hamuwezi kabisa kuimba haya mambo, waachieni wakina Chris Brown. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, kama msanii wa juzi sema Vingereza vya Harmonize kimembatiza. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba mbona kama cha Baba Levo hiki Kiingereza ni uozo. Kiingereza hakuna kitu kijana, katafute vitu vingine. Kwa mtu hapa anaitwa Jaron anasema kwamba huu ni ujinga tu. Kwa mtu anasema kwamba bwana, hii Konde Gang, hii gang iwe na mbavu ngumu za kucheka ili uwe wanasema kwamba ili hao wasanii wa Konde Gang inatakiwa uwe na mbavu ngumu za kucheka, maana kuna fofoni, lavingi, doni mi ndo vitu gani huyo ameuliza. Kuna watu wengine wanasema kwamba oya, huyu kijana hamna anachojua, English ni mbovu. Bwana, kiukweli hapa comment kama mwenyewe akipitia anaweza akaishiwa nguvu kabisa. Watu wengi sana wamekuja kukandia. So labda ni mapema yeye kufanya kitu kama hiki. Ukiwa kama mdau una maoni gani? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.